Yaani unajua hata mwenyekiti wangu mimi ambaye ndo mamlaka kubwa ambaye iliniona kwenye kazi yangu, Mheshimiwa Mwambigija, yeye mwenyewe hiyo siku ya kwanza kabisa amesikia kwamba kuna Masauti. Ameona mitandaoni huko kazi ninazozifanya. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui, sikutegemea. Na kujua, alijua labda niko busy tu kwenye masuala ya tehama na nini, hakujua kama ni mtu ambaye nasherehesha masherehe mbalimbali na nini. Alijaribu kunipa maiki siku moja tu, alinitest kama zari tu, alinikabidhi gari ya matangazo hiyo siku ambayo tulikuwa tuna ujio wa mgombea urais. Ulikuwa ni ujio mkubwa sana katika jimbo letu hili la Mbeya. Hiyo siku nimepewa maiki nishikilie rasmi gari ya matangazo. I say, nilivyoshika kidogo tu kwa ufupi, yeye mwenyewe alishuhudia, alikuwa amekaa mbele anione kwenye gari ile ili aone jinsi ninavyokwenda na kazi yangu. Alinipa maiki. Kuna stendi kubwa sana mjini Mbeya hapa inaitwa stendi ya Kabwe na 88. Nilishuka pale kushika tu maiki ile, kuongea tu, kuwavuta tu kidogo watu, nilikuta basi wale wauza nyanya wanaouza vibanda vibanda pale pembeni na nini, wote wale shughuli zao za kijamii kule, walikuja kwenye ile gari ya matangazo pale, kila mtu hai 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 kushangilia nyimbo za chama. Of course pale pale mwenyekiti aliniamini mpaka leo hivi ninavyoongea, nashika maiki naburudisha watu kwa matukio yote ya kichama, asilimia kubwa lazima nipigie simu kwamba Masauti kaendelee kunogesha pale wakati mimi na tunasubiri 1 2 3. Kama tendaji hajaingia na nini, wewe endelea kuvuta watu na nini. Imefika hatua sasa nimekuwa ni naendelea kujimombafai zaidi. Sio sifa, lakini ni vitu ambavyo vinaonekana kwa watu na kazi inaendelea kabisa. Yeye mwenyewe anakuambia kabisa, anasema da dogo. Alinivuta pembeni mbele wakati tuko mbali na watu sasa, ananiambia dogo, kumbe uko vizuri mno. Tulifika Mbalizi pale kwenye stendi ya Mbalizi, ule umati ambao nilikuwa nimesimama kuzungumza nao, mimi mwenyewe sikutegemea.